Haya, katika somo hili tumezungumza kwamba tutaongea mambo matatu. Jambo la kwanza tumesema kuungama dhambi au kukiri. Hiyo inaweza kuleta afya katika maisha yako. Unapoungama, unatoa uchafu wote wa ule mwovu shetani, unapokea Roho Mtakatifu ndani ya moyo wako. Hiyo ndiyo afya bora, maana maisha yako haitapotea. Jambo la pili tukasema kwamba kulinda, lazima mwili au moyo ulindwa, na utalinda ili upate maisha bora. Lazima ulinde pia uchunge mwili wako na uhifadhi mwili wako. Hiyo ni jambo letu la pili. Na tatu tukasema kwamba kutumainia Mungu. Kweli moyo ulindwa. Methali sura yake ya 4:23 inasema kwamba linda moyo wako wote kuliko ulindavyo vitu vyote. Unaweza kuwa na mali, magari, majumba, mashamba, sijue mamifugo, maduka. Kama ulinde moyo wako, ujue kwamba sio afya bora. Lakini ukilinda moyo wako utakuwa na afya bora. Na jambo letu la tatu, kama gesi nilivyowaambia, kutumainia Mungu. Lazima tumtumainie Mungu. Tunapomtumainia Mungu tutaingiza afya bora. Maana Zaburi ya 125:1, wamtumainio Bwana ni kama mlima Sayuni usiotikisika. Jina la Bwana libarikiwe. Wamtumainio Bwana, sio kutumainia mwanadamu, sio kutumainia irizi, sio kutumainia miungu, sio kutumainia kitu chochote, bali mtumainie Mungu peke yake kama mwanaye Yesu Kristo. Unapomtumainia Mungu hautapoteza maisha. Mungu atakuwa rafiki yako. Mungu atakuwa karibu na wewe. Mungu atakusaidia. Mungu atakutetea. Lakini mwanadamu anachoka. Mwanadamu ana mambo mengi. Mwanadamu ana vitisho. Mwanadamu ana mahangaiko mengi. Lakini Mungu hawezi akahangaika kukutupilia mbali, bali atakulea na kuhifadhi. Tunaposoma Zaburi ya 52 vesi yake ya 8, pia Zaburi ya 118 na vesi ya 8, Zaburi ya 130 na vesi ya 5. Wale ambao wanamtumainia Bwana hawatapoteza maisha kamwe. Na hiyo ndiyo kutafuta kuwa na afya bora au njema zaidi. Afya bora zaidi si kwa chakula, afya bora zaidi si kwa usafi, afya bora zaidi si kwa elimu, bali afya bora zaidi ni kuungama dhambi na kukiri na kulinda moyo wako na kutumainia Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Amesema katika Yohana 1:12, wote waliompokea walipewa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu. Jina la Bwana libarikiwe. Ukiwa mtoto wa Mungu hautapita kwenye hukumu. Ukiwa mtoto wa Mungu hautapata shida yoyote. Jina la Bwana libarikiwe, maana utakuwa na afya njema. Hiyo ndiyo afya njema, na Mungu awabariki. Amen.